Mjomba, naomba unisaidie. Kama unavyojua mama yangu ni mgonjwa, lakini hata kama mama asingekuwa mgonjwa, isingewezekana mama yangu akaenda kujitambulisha kule ukweni. Nimeona nije nikwambie wewe kwa sababu wewe ndio mzazi wangu wa kiume na wewe ndio mtu wa karibu kwangu. Nahitaji kuoa mjomba. Kwa hiyo cha kufanya ni vyema basi uende ukaongee nao kuhusu mahali. Nimeshaongea na mchumba wangu kila kitu, na nadhani kesho kutwa ni siku ambayo ameshawaandaa wazazi wake kwa ajili ya kwenda kufanya mazungumzo. Ningependa kama ungeenda kulifanya hili, uende wewe tu ili tupunguze gharama pia. Najua wewe unaweza ukalimaliza hili, ni dogo sana na liko chini ya uwezo wako. Naomba unisaidie mjomba, shida yangu kubwa ni hiyo tu, sina shida nyingine anko.
Sawa anko, ni jambo jema. Mtu anapohitaji kuoa ni jambo la kumshukuru Mungu pia, maana ili ukue lazima ufanye mambo kama hayo. Lakini anko, naomba nikuulize, huyo mchumba wako umeshamfanyia uchunguzi? Umeshamgundua kwamba yuko vizuri? Maana unaweza ukamwoa mwanamke tabia zake zikawa kama za shetani, akaanza kukusumbua baadaye. Sijakwambia hivi kwa sababu nambeza mchumba wako anko, lakini dunia ya sasa imebadilika. Unakutana mwanamke anajifanya mwema na mtakatifu ukiwa naye, lakini ukitoka ni shetani ibilisi, hafai kwa lolote. Mimi ni angalizo tu, na kuomba uchunguze kwa makini. Ukikamilisha uchunguzi wako, mimi sina tatizo, ila hii nakupa kama usia, mwangalie kwa makini kwanza huyo binti kama ametulia.
Mjomba, hilo lisikupe shida, lisikupe shida kabisa. Mchumba wangu mimi namfahamu vizuri sana. Kwanza nikuhakikishie ni binti mdogo. Ndo kwanza amehitimu chuo, alikuwa yuko busy na masomo muda wote. Kuna kitu ambacho ningekuambia lakini sema ilikuwa ni siri yangu, ila acha nikuambie kwa sababu wewe ni mwanaume mwenzangu, lakini pia wewe ni anko yangu, na wanasema mjomba ni mama. Ngoja nikuambie, lakini usimwambie mtu yeyote yule. Siri nzuri sana alionayo mke wangu. Mke wangu ana kitu ambacho wanawake wengi hawana, wameshapoteza sifa hizo, ila mke wangu tu ndo anacho. Naomba nikunong'oneze kidogo anko. Kwa taarifa yako mjomba, mchumba wangu ni bikira.
Ah, kumbe sawa, lakini angalia isije ikawa bikira ya limao.
Bikira ya limao ndo nini anko? Lakini anko, mbona unamdhihaki sana mchumba wangu? Unamfahamu au ni dhihaka tu?
Hapana, sio kwamba nakudhihaki, basi nisame, sintokuingilia tena. Lakini kuambie jambo, nenda kwa mchumba wako kamwambie mpime, ili kabla ya maandalizi ya ndoa. Vipimo vya HIV ni muhimu sana. Mkishapima, baada ya mwezi mmoja mnapima tena, mwezi unaofuata mnapima. Basi mkiwa wazima ndani ya miezi 2 hadi 3, mfunge ndoa, upunguze pupa na haraka. Unaweza ukaharakia mambo yakakugeukia ukajajuta baadaye.
Unasema tupime HIV, yaani ukimwi?
Najua wewe ni mtaalamu wa mambo mengi sana. Unafahamu mambo ya kale na hata ya kisasa pia. Ndoa nyingi sana umeziokoa wewe. Watu wengi sana kwenye ndoa wanakutegemea wewe. Sasa nilikuwa nakuomba, kuna binti yangu kipenzi, damu yangu kabisa, mwanangu wa kipekee, ninayempenda kuliko wote. Nilikuwa naomba aje hapa umfundishe namna ya kuishi na mme. Hasa hasa nataka ukazie kitandani, ili atakapokutana na mme wake asiweze kumsahau na aone yuko tofauti kabisa na wanawake wengine. Najua hayo mambo kwako ni vitu vidogo sana. Nataka mwanangu, yaani ukazia sasa kitandani, pesa yoyote ile utakayohitaji tutakulipa.
Yaani kuhusu pesa, hilo hata usijali. Pesa zipo za kutosha. Ninachotaka tu kungwi ufanye kazi yako. Fanya kazi, kuhusu pesa zipo tena za kutosha.
Niletee tu huyo binti. Lakini Mama Queen, umekuwa mjanja mjanja sana. Mara ya kwanza ulileta binti yako mmoja, ulimleta na mtu wa ndugu yako, haujanipa hiyo pesa hadi leo. Na huyu binti unasema unataka umlete. Sawa, mlete, lakini uje na pesa kesh. Kwa sasa sikuamini kwa kweli, maana wewe una ujanja ujanja mwingi sana. Naikumbuka ile pesa ambayo ulionidhulumu, mpaka sasa hujanipatia, lakini leo unaleta mtu mwingine tena. Mambo hayo sio mazuri. Ni vyema wewe unalipa pesa ya watu kwa wakati, na mimi nikapata mahitaji yangu binafsi. Ninapomfundisha mtu natumia ujuzi wangu, natumia na vifaa vyangu, lakini na nguvu zangu pia, napoteza na muda wangu. Jitahidi uniletee hiyo pesa, sawa?
Usijali kabisa kungwi. Kungwi usijali. Pesa ipo, tena pesa ya kutosha. Nikwambie kitu, sijawahi kuwa na nyakati nzuri kama nyakati hizi. Angalia hata ninavyopendeza kwa sasa. Nasuka kila wakati, madela ya Kenya, navaa kila leo. Kwa hiyo kuhusu pesa yako, shaka ondoa. Pesa ipo kungwi. Yaani usiwe na shaka kabisa. Pesa yako utapata yote na ya ziada nitakuongezea. Kwa hiyo kungwi, wewe ondoa wasiwasi kuhusu pesa. Pesa zipo, nimekuambia.
Diana ana shida gani? Leo mama nipigie. Maajabu haya. Sio anasemaje?
Mbona atapokea simu? Ina maana simu yangu haioni. Au atakuwa ameshalala tayari. Au atakuwa na mtu mwingine. Azam, mbona hujawahi kunifanyia kitu kama hiki? Kwani lakini umeamua kunifanyia hivi mimi? Leo nilihitaji kukuambia kitu cha muhimu sana. Sitaki tena niendelee kukudanganya Azam. Na shida na wewe sana.
Da, ni Diana tena huyu. Sijui ana shida gani. Anapiga simu kila wakati. Na mbaya zaidi anapiga simu usiku huu. Sijajua ana shida gani. Lakini siwezi kupokea simu yake. Siwezi kupokea simu yake kwa sababu ataniumiza tu. Hapana, bora nikalale kwa sasa. Naamini unataka kuniambia kitu kibaya. Unataka kuniambia vitu ambavyo vitaniumiza moyo tena. Bora nisiongee na wewe. Bora nikae kimya hata wala usiku mbili. Maana nikipokea simu hapa, furaha yangu yote niliyopewa na Chiku itapotea. Mambo yote niliyofanya siku ya leo nitasahau yote. Nitabaki kuumia tu. Nitalala vibaya. Inawezekana nisilale kabisa, nikaanza kuhesabu mabati tu. Yote hayo ya nini? Bora nisipokee kabisa simu yako. Niwe free tu. Nikapumzike zangu. Sitaki kuumia tena.
Oh shit. Mbona hatapokea simu? Kweli muda wote simu yangu haioni? Au kuna nini kinachoendelea huko? Au atakuwa ameshanichukia tayari? Itakuwa Azam ananichukia mimi. Kwani jamani apokee simu yangu? Yaani kila upande ni maumivu. Huyu mtoto wa mchungaji naye akija hata sina mudi ya kuongea naye. Sijisikii kabisa kuongea naye. Na hafanani kabisa na kuwa mtoto wa mchungaji. Hivi kweli hapa siweki moyo wangu rehani kweli? Nahisi kabisa moyo wangu naweka bondi. Nilitoka kuukomboa kwenye mikono ya Katunzi. Sasa naurudisha tena bondi kwa huyu Dickson. Hata sijui maisha yangu mimi yatakuwaje, lakini mchungaji naye ni mtu muhimu sana kwangu. Ni kama babangu kwa sasa. Jamani, mimi mbona hata sielewi. E Mungu, Nisaidie, nisaidie mimi. Hii kazi sio ya kitoto. Hii kazi natakiwa ujitoe kwa moyo mmoja. Na inabidi uwe kama mzazi kweli. Kwa hiyo nahitaji mzazi, tena mzazi mwenye moyo wa kujitoa haswa, maana hii kazi ni ya pesa ndefu sana. Sasa sijajua kama utakuwa ni wewe ama yule rafiki yako, wewe mwenyewe utakaa sasa uangalie yupi anayefaa mzazi. Lakini wewe mwenyewe utaangalia sasa, hiyo mimi hainihusu. Mimi nachotaka mzazi mwenye uwezo wa kujitoa, maana ni kazi ya pesa. Baadaye mtakaa ni wapi majukumu, kwamba mahali mtasema kiasi gani na inabidi mseme maneno gani, vyote hivyo nitawapanga. Mimi na imani mambo yataenda vizuri. Muhimu tu ni mtu kuwa unajiamini na kuwa kama mzazi.
Mimi nimesha kuelewa, lakini mbona hiyo ni kazi ndogo sana. Hiyo ni kazi ndogo. Hiyo kazi hata rafiki yangu anaweza akaifanya. Unajua rafiki yangu kwa sasa yupo yupo tu, ana majukumu ambayo yanamfanya apate msongo wa mawazo, kwa sababu ana muda mrefu hajapata kazi. Mimi nilikuwa nadhani kwamba ningeshirikiana naye naweza nikampata yeye akawa na jukumu la kuwa baba wa mtoto, ili mradi naye apate pesa. Uzuri na yeye ni mwelewa, ni mtu mwelewa sana, lakini sio kwamba ni mwelewa tu, ni mjanja kupita maelezo. Anajua kuongea, anajua kupanga maneno. Kwa hiyo atampanga mkulima, na mkulima lazima atapangika. Mimi nadhani hilo halina shaka. Muhimu nije nikaongee naye, nimpe taarifa na yeye, tupange siku ya kukutana tena, tuweze kuyaweka sawa. Si ndio hivyo mama kweni? Au
Hayo ndio maneno. Hayo ndio maneno sasa niliyokuwa nayataka mimi. Tena nahisi kama unachelewa hivi. Mimi nilikuwa nataka uende sasa hivi ukamwambie namhitaji hapa, nije nimpange vizuri kabisa, ili hili jambo tuliharakishe. Maana inatakiwa tuweke mahali, tupange mahali itakuwa kiasi gani, maana ni dili la pesa. Upande wa mwanaume hawana shida kabisa, wametusubiria tu sisi, wameshajipanga. Walisema wiki ijayo, lakini hawajasema siku. Wanasubiria simu yetu sisi. Tukishapiga tu simu tukaambia tupo tayari, basi wanatuambia siku gani wanakuja. Kwa hiyo shida ipo kwetu. Kwa hiyo mlete nimpange vizuri, sitaki kabisa hili dili liingiliwe na doa aina yoyote ile.
imeisha hiyo, wala hata usijali.
Ni kweli kabisa mwanangu, na kili yote aliyokuwa ametokea, chanzo ni mimi. Na hata kile kipindi nilikwambia marehemu Rose amemwagiwa chai ya moto, sio kweli, nilimsingizia tu mke wako. Nilitaka kumchukie na nilivyokuambia ni mchawi. Sio kweli hata kidogo. Yote hayo nakiri kwako mwanangu. Nataka unisaidie nitoke humu ndani. Ninateseka sana mwanangu. Ikiwezekana basi ukauze kile kiwanja au lile shamba. Ikishindikana mwanangu, ukakope hata mkopo wa dharura, uje unitoe mwanangu. Nateseka sana, nahangaika sana mamako. Ni kweli mimi ndo mkosefu mwanangu, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Nisamehe sana mwanangu, nisamehe.
Nakiri kabisa kwamba wewe ni mama wangu mzazi, ni mama uliyenizaa na kunilea, lakini mpaka sasa nimeshaanza kupata mashaka makubwa sana kwamba itakuwa hata kifo cha baba kilikuwa kina kitu ndani yake. Mama, acha nikwambie, siku moja nimekaa, niliwasikia majirani wakinong'ona kuhusu kifo cha baba. Waligusia kwamba we mama unaonekana ulihusika kwa 100% kwa ajili ya kumuua baba yetu, na ulikuwa unahitaji upate ufalme pale nyumbani. Ulitaka upate sauti kubwa zaidi na baba alikuzuia. Baada ya baba kukuzuia, ukaamua kumuua baba yetu. Nilisikia hayo maneno kutoka kwa majirani, siwezi kuwataja hapa ni kina nani, Lakini niliyasikia wazi wazi kwa masikio yangu. Leo ndo naamini.
Kifo cha babako? Hapana mwanangu, hao ni wachonganishi tu. Siku zote watu wanataka kutuchonganisha. Hawataki mwanangu nielewane na watoto wangu. Mwanangu, nikwambie kitu, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho hata siku moja. Mume wangu nilikuwa nampenda sana. Kwa nini mimi nimuoe? Kwa nini mimi nijaribu kumuoa kipenzi changu? Siwezi mwanangu, unajua watu huwa wanatafuta mianya. Mianya ya kifo au ya matatizo tu mbalimbali. Lakini kwambie kitu mwanangu, usiwasikilize hata kidogo. Siwezi kumuoa kipenzi changu mimi. Siwezi kabisa, siwezi kumuoa mume wangu. Nilimpenda sana, hata alinipenda sana.
Lakini mama, mimi nilikuwa ni mtu mzima, nilikuwa nikiyaona yote yanayoendelea. Je, mama, kama si kweli, kama ni kweli hauhusiki kabisa kwenye kifo cha baba yetu. Unakumbuka ile siku baba umemwekea sumu kwenye chakula, baadaye akashtukia, alikuadhibu sana. Walikuja bibi na babu, shangazi na wajomba kuja kuamua kesi hiyo, na mlivyokaa ndugu wote, si ndugu wa upande wako au ndugu wa upande wa baba, walimwamuru kwamba akuache, kwamba wewe haumfai, ni mwanamke muuaji. Lakini mama, ulikataa kabisa kutoka nyumbani, ulikataa kupokea talaka. Baada ya muda mfupi tu, baada ya mwezi mmoja na nusu, baba yetu alikufa kifo cha ghafla, kifo chenye kutatanisha. Mama, hivi unahisi kwamba nitakuamini au nimesahau kitu gani ambacho umemfanyia baba? Mama, nakumbuka nilikuwa mtu mzima.
Wifi Teddy, awali ya yote hongera kwanza. Hivi unajua umenipa somo kubwa sana kwenye maisha yangu. Nimegundua wema hauozi na ukweli siku zote huokoa. Wifi Teddy, ukweli wako umeniokoa mimi. Hivi bila wewe mimi leo ningekuwa wapi? Ningekuwa wapi mimi? Si ningekuwa naozea jela tu mimi. Nimegundua kwamba kumbe sio kila aliyefungwa na makosa. Wengi wamo mle wamesingiziwa, na hiyo ni kwa sababu tu imekosekana neno ukweli. Ukweli humwokoa mtu na kupata mtu mwaminifu wa kuweza kutetea watu waliofungwa. Sio kwamba wafungwa wote wana makosa. Hilo nimeligundua mimi. Wifi Teddy, nashukuru sana, nashukuru mno. Wifi Teddy, nakuombea upate mume bora, upate familia bora, mume mwenye kujua thamani yako. Kwani Wifi Teddy wewe ni mtu mzuri sana. Umenisaidia mimi, umenipigania. Mwenyezi Mungu akuzidishie, akupe watoto wema. Wifi Teddy, nakupenda sana. Nashukuru tena, nashukuru sana Wifi Teddy kwa kunipigania mimi. Usijali, usijali wifi yangu. Ni haki yangu kufanya kile kinachostahili. Hata kama angekuwa ni mamangu mzazi, lazima niliweke wazi hata kama amekosea. Kwa hiyo huo ni wajibu wangu wifi, nitasema ukweli mpaka mwisho wa uhai wangu. Halafu nikisema hata nikudidimize, wewe mwenyewe una wazazi, una ndugu zako wanakutegemea. Kwa hiyo wifi yangu, mimi kusema ukweli ni wajibu wangu kabisa. Kumbuka wewe mwenyewe inatakiwa na familia yako. Ni watu wengi sana wanakuangalia. Halafu isitoshe, wewe ni mke wa kakaangu, mke wa ndugu yangu kabisa. Sasa kwa nini nikudidimize? Naanzaje kukudidimiza mimi? Na hicho unachokisema, Mungu akipenda, hata mimi naomba asubuhi na mchana niweze kupata mume bora wa kunipenda na kunijali na familia bora. Furaha yangu, furaha ya kakaako, furaha ya jamii inayokuzunguka, kukuona wewe unaishi maisha mazuri yenye furaha tele. Teddy, usivunjike moyo. Mungu yupo pamoja na wewe.
Na kwa matendo yako hayo mazuri, hauji kubagua mtu. Una moyo mzuri sana wifi yangu Teddy. Hakika Mwenyezi Mungu atakulipa kama ulivyokuwa na matendo mazuri masafi. Wifi Teddy, nakuomba tena usivunjike moyo kama mimi nilivyopata mume, na utapata hivyo hivyo. Utapata mume bora, mume unayemtaka, mume wa ndoto zako. Mtakuwa mna familia bora kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwani Mungu hashindwi na kitu. Mtegemee Mungu kwa kila jambo, kila kitu kinawezekana.
Mwanangu, nashinda na kupigania, na kupigania sana kwa hali na mali, lakini mwenzangu sasa nayehangaika na wewe, wala hata hujali kabisa. Angalia kanisani hata hutaki kuja, lakini wazee wanauliza sana kwamba huyu kijana mbona hata kanisani hataki kuhudhuria, hahudhurii hata kwenye mahubiri, hauji kwenye ibada na misa mbalimbali. Unategemea nini? Mwanangu, kumbuka kwamba mchumba wako huyo tumemwekea kizingiti cha kwamba wewe ni mtu bora, unayesali kwa wakati, unayekuja kanisani mara kwa mara, lakini hauonekani. Unategemea kuna nini kitakachoendelea hapa? Au unaona hii nafasi ndio kutafutia? Haifai, tuiache, tumwache tu hivyo huyu binti. Lakini mimi naumia sana, nilitamani kuona nyewe wawili mmevaa shela na kupendeza, mkiwa mwili mmoja. Mwanangu Dickson, mbona unaniangusha? Oh, Dadi, mimi nakuja kanisani mara kwa mara, lakini shida ni kwamba kama unavyojua, yani watu wananimind sana, yani dadi, watu wananiangalia kana kwamba hawanijui yani, alafu watu wananichukulia mimi ni msela tu. So mimi nikija pale watu wanaanza kunishangaa, watu wanaanza kunitizama vibaya. Dadi, mimi hicho ndo kinanikera kanisani. Yani unapofika muda kutoa sadaka, kila mtu macho kwangu yani. Kuna wakati naamua nisitoe hata sadaka, lakini bado wananiangalia vibaya dadi. Yani kila nachokifanya pale church, watu wananikodolea macho dadi. Mimi nifanye nini dadi? Kuna wakati naboreka yani. Naona kama sina company, nikikaa pale yani watu wako busy tu, watu wazima, kina mama. Sasa nitakuwa na nani dadi? Mimi naamua kuchili zangu gelo tu nini, natulia nini, maskani kijiweni pale. Dadi, mimi naona aibu yani. Watu wananizingua wananiangalia sana ujue yani. Mwanangu, kwa hiyo watu kukuangalia tu ndo wache kuja kanisani kweli? Sasa huyo mchumba utamwoaje? Itakuwaje sasa? Maana huu ndo mwanzo. Ungekuja watu wakakuzoea kwenye macho yao. Usije kaa siku ya ndoa watu ndo wakakushangaa kuliko maelezo. Nakomba mwanangu, acha kusema hayo, unanirusha roho baba yako. Jitahidi uje kanisani. Jitahidi uje kanisani tufanikishe mpango wetu wa kumpata Diana. Mwanangu Dickson, usiniangushe.